Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV.
Pacha wangu. Jamani, tunaomba tupo kwenye ibada hii. Mambo yote tuliyoandaa hayana maana kuliko hapa. Naomba mtu kama ana mazungumzo hata ya simu atoke nje inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'd, fa inna Allah ahla nikaha nadaba ilayhi wa qala ta'ala: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيل. وقال تعالى أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا نساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى أيضا: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنة ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء. وقال صلى الله عليه وسلم: من تزوج فقد حفظ شطر دينه فليتق الله في شطر الآخر. وقال صلى الله عليه وسلم: تناقيه تكثر فإنه بهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي ومن رغب عن سنتي فليس مني، النكاح سنة الأنبياء وشعال الأصفياء وفعال الأتقياء. Tuseme kwa pamoja: astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, nastaghfirullah azim li, astaghfirullah azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Mea Shabani Khamis, itikia.
Naam.
Itikia Rebecca. Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebecca.
Mea Shabani Khamis, itikia.
Rebecca.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake. Je, unakubali kumuoa?
Nakubali.
Sema nimekubali kumuoa.
Nimekubali kumuoa.
Mea, hapo naomba mtulie kwanza hapa, msipige hata vigegele. Hii ni sehemu muhimu sana. Mea Shabani Khamisi, itikia.
Rebecca.
Na kuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mahali mliokubaliana, umetoa kiasi. Kiasi kilichobaki ni deni. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utalipa. Itikia naam, nimekubali kumuoa.
Naam, nimekubali kumuoa.
Nani? Taja jina. Farhati.
Farhat Idfons Kahemela
Sema kwa mahali tuliokubaliana.
kwa mahali tuliokubaliana.
Nimelipa kiasi.
Nimelipa kiasi, kiasi kilichobaki ni deni.
Kiasi kilichobaki ni deni. Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitalipa.
Naahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah nitalipa.
Mea Shabani Khamisi. Tia.
Rebecca.
Nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa idhini yake, kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, umemuoa? Ya naam, nimemuoa.
Naam, naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamisi, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana, kwa idhini yake, kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa? Itikia.
Nimekubali kumuoa.
Sema naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Mea Shabani Khamisi, nimekuozesha Farhati Idifons. Mea Shabani Khamisi, nimekuozesha Farhati Idifons Kahemela kwa mali mliokubaliana. Je, umemuoa?
Nimemuoa.
Naam.
Mea Shabani Khamisi, nimekuozesha Farhati Ildefonse Kahemela kwa mahali mliokubaliana. Je, umemuoa? Naam, nimemuoa.
Naam, nimemuoa.
Al-Fatiha.
Amin.
Ala. Tumeoa tayari, tumemaliza kila kitu. Waha tumeoa, Waha tumeoa. Kigoma moja hiyo. Ilaleki Kigoma moja hiyo tumeoa.
Ndio tena. Ndio tena. Subiri, subiri, subiri. Subiri hapo hapo. Subiri hapo hapo. Ngoja kidogo. Mea Shabani Khamis, nimekuozesha, utatikia naam nimemuoa, sawa? Mea Shabani Khamis, nimekuozesha Farhati Ildefonse Kahemela. Je, umemuoa?
Naam, nimemuoa.
Inshallah. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, naomba nitumie dakika chache kutokana na muda. Bwana Meya ametekeleza nusu ya dini, na hapa mlikuwa mnaona tunajaribu kuweka sawa, ni tamko muhimu sana. Ndio maana nikasema kusiwe na mwingiliano wote. Yaani hapa mtu akisema sijamuoa ujue basi hamna ndoa hapo. Japokuwa mambo yote yameandaliwa. Kwa hiyo bahati nzuri huyu bwana ameitika, na kauli zinakuwa nyingi, lakini kauli nimekuozesha, nimemuoa, hata ukisema mara moja. Unaweza kukuta sehemu mtu akasema mara moja tu. Fulani bin fulani nimekuozesha fulani, nimemuoa, kwisha kazi. Kwa hiyo usije ukashangaa useme ndoa gani amesema moja, hata akasema mara tatu. Ndio maana nilikuwa nataka hii kauli ikae sawa katika hivi. Hiyo ndio inapitisha ndoa inakuwa iko sahihi katika hivyo. Sawa sana mtu ukisema nimekuacha, nitakuacha na kuacha bado hujamwacha. Wewe mwanamke nakuacha wewe. Wewe mwanamke nitakuacha bado hujamwacha. Nimekuacha. Hata ukiandika maandishi nakuacha talaka tatu bado hujamwacha. Kwa hiyo ukishasema nimemuoa, umemuoa kama huyu bwana. Kwa hiyo nataka nitumie dakika chache, najua watu tuna furaha siku ya leo hii kwa huyu bwana, Bwana Meya. Natoa nasaha, naomba tufanye utulivu kwa Bwana Meya na wengine pia tunufaike katika hili. Bwana Meya, umetekeleza nusu ya dini. Katika hadithi ambayo nimenukuu, Mtume anasema anikahe man tazawaja faqad hafsa satr dini, mwenye kuoa ametekeleza nusu ya dini, na akifanya mambo mengine, ibada nyingine, anakuwa amekamilisha dini kamili. Wewe una nusu ya dini hapo ulipo.
Alhamdulillah.
Sasa kiswali, fanya kheri nyingine ndo nakamilisha dini kamili. Yaani kipindi unaishi wakati hujaoa ulikuwa hata nusu huna. Kwa hiyo hapa mtu ambaye hajaoa nusu ana. Sasa sijui ana nini?
Ana balaa. Ana balaa zito.
Tutawiana razi. Kwa hiyo kwa namna yote ndoa, awe Muislamu awe Mkristo, lakini ndoa ina heshima. Ndoa ina heshima. Swala la kufungisha ndoa na ndoa hasali atakiwa utulivu hii. Kwa bwana Meya tunataka tufungishe ndoa, na mimi kwa mujibu wa sheria nitasimama kuwa ndio wali wake. Huyu bwana ndo nasimama nafasi ya baba kwa kumkabidhi jiko. Kwa hiyo tutulie ili jambo hili lifanyike. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litaenda vizuri.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kibla hapa.
Na sasa ngoja hivyo hivyo wewe kaa wewe. Kaa kama hivyo. Kaa kama huyu hapo bwana. Umeona walivyokaa? Huyu. Wewe kaa. Kama huyu. Ukate hivyo hivyo. Usinyoshe mikono. Basi inshallah tayari. Naomba tutulie. Naomba tukae chini kidogo. Naomba tuchuchumae hata kama tunachukua au wale wanachukua picha wengine wachukue. Lakini wengine tutulie.
Utulivu.
Naam. Unaka? Haina shaka. Kaa tu.
Ndugu yangu ya damu. Huyu ni pacha wangu.
Jamani, tunaomba tupo kwenye ibada hii. Mambo yote tuliyoandaa hayana maana kuliko hapa. Naomba mtu kama ana mazungumzo hata ya simu atoke nje inshallah. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka.